Karibu kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Mke Kikojozi. Tuanze vizuri tu, lakini kabla hatujaendelea, nikukumbushe wewe ambaye ni mara kwanza kukutana na YouTube channel hii na bado hujasubscribe, fanya hivi, subscribe alafu bonyeza alama ya kengele, utanishukuru baadaye. Msimuliaji wako naitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Kwa nambari hiyo utanipata. Tuende pamoja kwenye sehemu ya pili, lakini kabla hatujaendelea tukumbushane tu. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Lucas alikuwa na miadi na Mwantumu, na Mwantumu alikuwa tayari ameshajiandaa na kuelekea pale ambapo alikuwa amekubaliana yeye na Lucas kwenda kwa ajili ya kuonana. Ungana na mimi tuende tukapate kufahamu nini majibu yale maswali ambayo tulibaki nayo kwenye sehemu ya kwanza. Alifika mpaka alipokuwa Lucas. Alishangaa kumwona Lucas akiwa na gari ya gharama. Macho ya Lucas yalitua kwa Mwantumu. Mwantumu ambaye alikuwa amewaka siku hiyo na sio mchezo. Shepu ilikuwepo kwa Mwantumu binti wa Rajabu, sura ndo usiseme, kama mdoli, yaani ilivutia haswa mbele ya Lucas. Twende, tunachelewa Lucas. Nusu niwe kwa presha. Umependeza sana Mwantumu. Nimependeza wapi? Nipo kawaida tu. Aya, panda ndani ya gari langu twende. Gari lako? Ndiyo, gari yangu. Huniamini? Huyu Lucas ninayemjua mimi au Lucas mwingine? Amini Mwantumu, sema huwa sipendi kujionyesha tu kwa wafanyakazi wenzangu, naogopa shobo za watu kama Angel. Hapo kweli, maana Angel kwa jinsi alivyo, basi ungepata tabu sana. Ongea basi huku unaingia ndani ya gari. Mwantumu aliingia ndani ya gari na kukutana na AC. Alijisikia yupo kwenye ulimwengu mwingine na pasipo kuogopa aliongea. Kumbe unafaidi maisha hivi Lucas, eh? Natafuta kufaidi naye, ndo sijapata bado. Nipo kwenye mawindo. Ukimpata wewe tupa ndoano tu, usiogope, lazima kukubali. Eti eh? Ndiyo, nakwambia mimi Lucas, wadada wa sasa hivi walivyo, wataanzaje kumkataa mwanaume mwenye gari kama hili? Labda kama anatokea kwenye familia yenye hela, hapo sawa. Lucas alitabasamu kwa maneno ya Mwantumu ambaye naye alizidi kuropoka akimsihi Lucas afanye juu chini atafute mwanamke wa kutanua naye. Pale pale Lucas alimuuliza Mwantumu kiutani, vipi nikitupa ndoano kwako utanasa na utakubali kuwa na mimi? Hapana, kiukweli sipo tayari kabisa. Umetoka kuniambia hapa namna mwanamke hawezi kunikataa. Sasa mbona wewe unanikataa? Au kwenu zipo? Kumbe ulichukulia serious eh? Mimi nilikuwa natania tu, sipo tayari kwa sasa kuingia kwenye mahusiano. Kwa nini? Maswali ya Lucas yalimchosha Mwantumu. Natakiwa kuwahi kurudi, tuondoke. Lucas ilibidi aendeshe gari baada ya Mwantumu kumsihi, na ilikuwa ni mishare ya saa 12 jioni. Mwantumu na Lucas walifika kwenye moja ya hoteli mashuhuri. Mwantumu alikuwa mtu wa kushangaa shangaa tu kwa jinsi watu walivyokuwa wakifanya matanuzi na uzuri wake wote, ila alikuwa sio mzoefu wa kutembea kumbi zozote zile za starehe. Baadhi ya watu waliwatazama na Lucas aliamua kumshika mkono Mwantumu. Twende tukakae pale. Hii dunia kumbe watu wanaishi eh. Kuanzia leo na wewe utaanza kuishi. Yaani nitakutoa out mpaka utachoka mwenyewe. Walikokutana na kufikishana kwenye moja ya meza na kuketi. Nisubiri hapa nakuja. Lucas alinyanyuka na kuondoka. Alimwacha Mwantumu mwenyewe, alikuwa anashangaa kama mshamba pori. Baada ya Lucas kuondoka, kumbe mwanaume alifika na kukaa pembeni ya Mwantumu. Mambo mrembo. Poa. Nipatie namba yako kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Sihitaji mawasiliano na mtu. Samahani, ni vyema ukafuata kilichokuleta hapa. Acha hayo mambo mrembo, mimi naongea kwa vitendo, sitaki mambo mengine. Mwanaume huyo alizungumza na kuingiza mkono mfukoni, alitoa kiasi cha pesa na kujaribu kumpatia Mwantumu. Hii pesa kwa ajili ya namba, na namba yako ya simu, au haikutoshi ili niongeze pesa nyingine unipatie? We kaka vipi? Tangu lini namba ya simu ikanunuliwa? Kamata hizi pesa, nitajie namba yako. Namba tu.
Mwantumu alizichukua pesa alizopewa. Alianza kumtajia. Haya, andika 0621316026. Ah, ndo mambo sasa, nitakucheki baadaye. Alinyenyuka kwenye kiti na kurudi sehemu yake. Umalaya tu, hamna kingine. Pesa nimechukua na namba, nikijisikia nitabadilisha muda wote ule, tuone kama atanipata. Mbona unaongea mwenyewe Mwantumu? Lucas kumbe alikuwa ameshafika. Lucas, kumbe umefika. Lucas alikaa kwenye kiti na muda huo huo mhudumu alileta makombolezo ya kutosha yaliyoagizwa na Lucas. Mbona waini tena Lucas? Nakunywa mimi hiyo. Na sio waini tu, kuna vinywaji vingine vitaletwa muda sio mrefu. Leo nataka tunywe tujigalegaze. Kama ndo hivi nitawahi kweli kurudi? Lucas, utawahi tu, sio na wasiwasi kabisa. Lucas alimtia moyo Mwantumu na kweli bana, baada ya muda vinywaji vingine vililetwa. Walianza kula na kunywa taratibu huku Mwantumu akikwepa kabisa kuonja pombe. Kwanza dini ilikuwa hairuhusu na kingine hakuwahi kujaribu hata siku moja. Muda huu alisahau kama ana tatizo la kukojoa kitandani, yaani ni hatari kwake. Alisahau kabisa na ni hatari kwake kama atakunywa na kujishindilia vya kutosha. Lucas aliona Mwantumu anataka kumtania kwa kugoma kabisa kuonja mvinyo. Sijai kuona mtu mshamba kama huyo Mwantumu, yaani atakuonja utaki. Mi binti wa Kiislamu Lucas, ni dhambi kunywa pombe, siwezi kwa kweli. Sijasema unywe, nimesema uonje tu hata kidogo. Hapana, siko tayari kwa kweli. Pozi lilimuishia Lucas, aliegemea kwenye kiti na hata hamu ya kuendelea kunywa ilikata kabisa. Mwantumu aliona ghafla alivyoishiwa raha. Ndo umechukia Lucas? Sana tena sana tu, yaani mtu atakuonja utaki, kwani ni kipi yani kinakuzuia? Mbali na hivyo, kwani hichi ni kipindi cha Ramadhani? Uwe jaribu, utatubu Ramadhani ikifika. Kweli leo umeniamlia. Aya, lete nijaribu. Ndivyo inavyotakiwa sasa hivi Mwantumu. Lucas alichukua glasi na kumimina tena, aliijaza kabisa. Mbona umenijazia glasi? Ndo vizuri, nisisumbuke tena kwa ajili ya kumimina mimina. Sikuwahi kufikiria kwamba yani nitakuja kunywa pombe kabisa, ila leo lengo limeharibika. Ngoja nionje tu ili iwache kununanuna mpaka kama mtoto aliyenyimwa uji. Mwantumu aliongea na kuichukua glasi ambayo alikuwa amepatiwa na Lucas na kunywa. Kali. Usiteme, ndo utamu. Kunywa tena mara ya pili. Mwantumu alikunywa kwa mara ya pili tena kwa tabu, na baada ya hapo aliirudisha glasi mezani. Bila shaka utakuwa umeridhika Lucas. Bado mpaka unywe yote ambayo ipo kwenye glasi. Mwantumu ilibidi akubali na kuendelea kunywa huku Lucas akiwa anamuhimiza. Mpaka kufika saa 2 usiku walikuwa bado wamekaa wakiendelea kula pamoja na kunywa pombe. Pombe ilikolea kwa Mwantumu na Lucas alikuwa na kazi ya kummiminia tu na kumpatia. Mwantumu naye alikuwa akinywa, utafikiri ya kwanza siku hiyo kunywa. Mpaka saa 5 usiku inafika, Mwantumu alikuwa hoi, yani hata kutembea tu alikuwa hawezi. Nipeleke nyumbani. Sawa. Lucas alikubali na kumshika Mwantumu na kutaka kumpeleka kwenye gari, ila akili nyingine ilimwacha awaze ujinga. Bahati kama hiyo aliwaza ataipataje tena. Lucas alitabasamu na kupata wazo. Muda umeenda, nitakupeleka kesho asubuhi. Nataka kwenda nyumbani, nipeleke nyumbani. Lucas hakutaka kuhangaika naye, alimrudisha kwenye kiti na Mwantumu aliegemea kwenye meza na kulala pale pale. Lucas alitoka na kwenda kuchukua chumba na baada ya hapo alirudi pale alipomwacha Mwantumu. Alimchukua na kumpeleka kwenye chumba alichokuwa amekichukua na kumlaza kitandani. Mwantumu alichokuwa akikiwaza Lucas alikijua mwenyewe. Alisogea mlangoni na kufunga mlango. Nipeleke nyumbani. Mwantumu aliongea kwa sauti yake ya kilevi, lakini mwenzake hakuwa hata na habari. Badala yake Alianza kuvua nguo taratibu kwa kitabasamu. Hatimaye asubuhi na mapema, mtu wa kwanza kushtuka alikuwa ni Lucas baada ya kugusa unyevunyevu kitandani. Pembeni yake alikuwa kalala Mwantumu. Lucas alithibitisha mwenyewe kama Mwantumu kakojoa kitandani, lakini akili zake zilimpeleka kuwa alichomfanyia usiku uliopita mtoto wa kike. Aliupeleka mkono wake mpaka kwenye kichwa cha Mwantumu na kuanza kumpapasa nywele zake, na pale pale Mwantumu alishtuka na kutoka usingizini. Lucas. Mwantumu. Mwantumu alikaa vizuri huku akijistiri vizuri na shuka. Alichoka baada ya kugundua kuwa yupo mtupu, tena akiwa na maumivu makali sana sehemu za siri. Kumbe ndo ulikuwa mpango wako Lucas eh? Hapana Mwantumu, ni pombe tu. Yaani we mwenyewe uliniambia tuje tulale na ulikataa nisikupeleke kwenu. Uongo. Huo ni uongo Lucas. Umenikosea sana Lucas kwa kunibaka. Mwantumu alianza kushusha kilio. Alikuwa analilia ule usichana wake ambao alikuwa ametolewa na Lucas, tena kiulaini kabisa pasipo kutumia nguvu yoyote ile ya ushawishi. Lucas alijitahidi kumbembeleza, ila Mwantumu kwa hasira alinyenyuka na kwenda kukaa pembeni kabisa. Akachukua nguo zake na baada ya hapo alizivaa, alitoka nje. Hakutaka hata kwenda kujisafisha. Fresh tu, lakini muhimu mbuzi kaliwa, ila sikutegemea kama Mwantumu atakuwa bikra aisee. Lucas alizungumza na alijisahau na kupeleka mkono alipokuwa amelala Mwantumu na kugusa mikojo. Da, hapa sio pa kukaa tena, itakuwa pombe ndo zilimfanya mpaka amwage kojo, au show yangu ilikuwa nzito nini? Bado aliendelea kuwaza madudu tu na mwisho aliamua kunyanyuka na kuelekea bafuni kuoga. Mwantumu yeye alifika kwao huku akiwa na hasira. Alikutana na mama yake ambaye alikuwa akimsubiri kwa hamu na baada ya kuonekana tu pale nyumbani. Wewe, wapi ulilala jana? Nililala huko kazini. Mwantumu alijibu na kumpita mama yake. Harufu ya pombe ilimfikia mama Mwantumu. Hebu subiri kwanza. Mwantumu alisimama na mamake alimsogelea na alisogeza pua yake kwenye mdomo wa Mwantumu. Tangu lini umeanza kunywa pombe Mwantumu? Ni jana tu tulikuwa na sherehe ndo maana. Mbona sikuelewi wewe mtoto? Hujui kama dini yetu hairuhusu? Najua, ila ilitokea bahati mbaya tu. Mwantumu aliingia ndani akimwacha mama yake kwenye mshangao. Upande wa Nasri alikuwa kwenye kazi ya kiserikali muda huo. Simu ya Nasri iliita na baada ya kuona mpenzi wake Jacqueline ndio anampigia, alivuta pumzi kwanza kabla hata ya kupokea. Ni masaa machache tu alikuwa ametoka kufanya muamala kwa kumtumia pesa mtoto wa kike na kuongea naye, ila nguvu ya penzi ilimfanya aipokee. Mbona unakuwa mzito kupokea simu yangu? Huioni au? Sorry. Leo jioni sitakuja peke yangu, nitakuja na rafiki yangu Zuhura. Ish, Zuhura wa nini tena wakati natakiwa tuwe wawili tu tuongee mambo yetu. Sijawahi kuona mwanaume mchoyo kama wewe. Kwani kipi kigeni Zuhura asichokijua? Au ni jambo gani la kuniambia mimi peke yangu tu? Sawa, utakuja naye. Jacqueline alikata simu na Nasri alishika kichwa chake. Muda huo huo alifikia mambo tu ya kuachana nayo. Kidogo mfanyakazi mwenzake wa kiume alikuja. Uko poa kweli Nasri? Niko poa wapi? Jacqueline ananivuruga kichwa hatari. Nilikushauri achana naye ila hutaki kuelewa. Mbona mademu wako shazi tu hapa? Tena wengine wako hapa kazini wanakuja tena wa kutosha kila siku jamaangu. Vipi? Da, acha tu, si Jacqueline kanipa nini tu. Yaani siwezi kumwacha kabisa. Shauri yako, uendelea kwa hivyo hivyo tu. Siku ukishushwa kwenye kitengo ulichopo na kuletwa kwenye vitengo vyetu vya njaa ndo utaelewa. Da, hapo umenishauri. Tuachane na hayo. Kazi ulionipa nimeshaifanya. Naomba uikague. Kabla Nasri hajaanza kuikagua hiyo kazi, yani ilikuwa ni kama vile ule msemo anasema talk of the devil. Alikuwa kama vile ameganda fulani hivi anafikiria, na hapa alikuwa anafikiria yale maneno ambayo alikuwa ameambiwa na rafiki yake. Kuna namna alikuwa anaona kama ya ukweli, Lakini kuna namna alikuwa kama vile haelewi. Unajua tena ukipenda, tena hasa upende sehemu ambapo sijui nisemeje, yani kupenda usipopendwa au kupendwa ambapo ndo hivyo tena, huelewi hata unayempenda na kuwazia nini, lakini mwisho wa siku ndo hivyo tena, hakuwa na namna. Nasri kabla hajafanya chochote, simu yake iliita. Alipoangalia hakuwa mwingine, alikuwa ni yule yule Jacqueline, yani ambaye ametoka kuongea naye muda sio mrefu. Alijiuliza sana afanyeje, apokee au aache. Alikuwa kwenye wakati ambao alikuwa haelewi afanye nini. Kama unavyojua tena, ukipenda kuna wakati mtu anaweza akafanya kitu ukatamani kabisa kuto kumpokelea hata simu, lakini moyo sasa ndo pale unapokusaliti, huwezi kuiacha na bado unatamani kuipokea. Mambo yalikuwa hivyo pia kwa upande wa Nasri, hakujua afanye nini, kwa maana ni muda huo huo alikuwa ametoka kuambiwa na rafiki yake, na yeye alikuwa ametoka kukiri kabisa kwamba Jacqueline hana chochote zaidi tu anamtumia, achana naye, muda wa kazi. Aliongea rafiki yake, ngoja nipokee tu, labda na jambo la muhimu. Nasri aling'ang'ania na kupokea simu. Nitaka kusahau kitu, kuna kakaangu naye nitakuja naye umjue. Ndo hicho tu, uwe na kazi njema. Jacqueline aliongea na kukata simu. Umeona jamangu, mwanamke hakupata hata nafasi ya kuongea. Maneno mwenzake alimwingia Nasri kwa kuwa alikuwa bado yuko pale na ule ulikuwa muda wa kazi. Alikiri kabisa kweli amebanwa, ilibidi kabisa afanye mambo mengine, aache mambo yake na Jacqueline akafanya mambo ya kazi kwanza. Alipomaliza majukumu yake ya kazi, ulikuwa ni muda wa kwenda kuonana na Jacqueline. Nasri alijiandaa, lakini hakuwa na amani kabisa moyoni. Mpaka anaingia ndani ya gari lake na kuelekea anapoishi Jacqueline, hakuwa na raha kabisa. Embo fikiria, mwanaume anamwaga pesa kwa mwanamke anayempenda, ila mwanamke anakupa matukio ya kuumiza kila mara na kumwacha hawezi. Ndivyo alivyokuwa Nasri. Alifika mpaka anapoishi Jacqueline na kumkuta Peter ambaye ni shombe shombe, alikuwa kasimama nje ya nyumba ile ambayo Jacqueline ndo ana chumba. Akili ya kuambiwa ilimjia Nasri. Alitelemka ndani ya gari na kumsogelea Peter. Habari yako bro, uwe nani na unafanya nini nje ya chumba cha Jacqueline? Mimi ni maswali gani ya Nasri unayomuuliza kakaangu? Sauti ya Jacqueline ilisikika na alitoka nje muda huo huo. Kakako huyu? Wewe ulitaka awe nani? Awe kakake nani? Twendeni tukampitie Zuhura. Nasri alichoka, pozi lilimuisha. Alibaki akimtazama Jacqueline tu ambaye alikuwa akifunga mlango, na baada ya kumaliza aliongoza njia kuelekea kwenye gari na kupanda. Peter naye hakuwa mbali. Tuondoke bro. Nasri hakujibu kitu zaidi ya kumkata jicho, lakini Peter hakujali. Alitembea na kuelekea kwenye gari na kupanda siti ya nyuma. Tuondoke, unatuchelewesha. Sauti ya Jacqueline ilimkurupua Nasri, yaani gari lake na bado pesa zake ndo zilizokuwa zinatumika kwenye matumizi ambayo anaenda kutanua, lakini bado anapelekeshwa. Kweli haya ni maajabu. Alienda kupanda kwenye gari na kuanza kuendesha. Ukimya ulitawala ndani ya gari na ndipo Jacqueline alipovunja ukimya. Babe, nikwambie kitu? Na kusikiliza. Kakangu ana changamoto kidogo ya kimaisha, naomba umsaidie walau pesa ya mtaji hata kidogo tu, itatosha kipenzi. Nasri aligeuka na kumwangalia Peter aliyeonyesha tabasamu. Nitaangalia. Hapo ndo tu unanikera. Utaangalia nini? Kwa nini imekuwa tamthilia hii? Kwamba useme utaangalia? Sema utamsaidia, sio utaangalia. Sawa, nitamsaidia. Hayo ndo majibu sasa kipenzi changu, sio utaangalia. Jacqueline alimshika kwelikweli Nasri na upande wa mbele alionekana Zuhura. Simamisha gari. Zuhura yule pale. Nasri alifanya kama alivyoambiwa na alipaki gari pembeni. Zuhura alisogea na kufungua mlango wa gari. Macho yalimtoka Kwa kumwona Peter akiwa ndani ya gari na alivyokuwa akimchukia, alishindwa kabisa kukaa kimya. Na huyu tunaenda naye? Uwe ingia ndani ya gari Zura, acha maneno. Zura alipanda na kukaa karibu ya Peter, tena alikula buyu pasipo hata kumpa salamu. Shem, habari za huko kazini? Nzuri kabisa, japo na changamoto za hapa na pale hazikosi. Pole sana Shem, hata hivyo unampambania Jacqueline kweli, yaani mpaka raha, yaani unamjali mno shoga yangu. Zura, kwani una stori zingine za kuongea? Jacqueline, acha mimi nijitanue kwa shemeji yangu. Unataka tukae kimya ndani ya gari kama vile hamna watu? Jacqueline aliamua kukaa kimya na Zura alitawala uwanja. Mpaka wanafika watu pekee walikuwa wakiongea ndani ya gari alikuwa ni Zura na Nasri. Ulikuwa ni muda wa kutanua, yani kula mpaka kujigaragaza. Bwana Peter, leo nataka uninunulie hata soda tu. Zura aliliamsha kwa kumwambia Peter. Hivi Zura una matatizo gani? Kwanza njoo huku. Jacqueline alizungumza kwa hasira na kumshika mkono Zura na kumpeleka pembeni. Chunga mdomo wako Zura, la sivyo urafiki utakufa kuanzia leo na sitakuwa na kuja na wewe tena. Basi shoga yaishe, ila nimekereka mno, yaani kumwona Peter imeniuma. Unakubalije kuwa na mchepuko kama yule kisa na sura nzuri? Unamlisha, unamvisha na bado tu mpaka auti unamtoa, naye tena unamtoa mbele ya Nasri. Da, hapana, kwa kweli sio sawa. Ukweli ni kwamba Zura alikuwa hapendi kabisa tabia ya Jacqueline. Nini lakini unafanya mambo gani hayo? Yaani mimi sipendi kabisa, yaani kiukweli hapana. Da, naumia. Yaani kama ningepata mwanaume kama Nasri ningetulia kama maji mtungini. Hayo ni mambo yangu Zura, hayakuhusu. Nachotaka ufunge bakuli lako, la sivyo hutoniona tena nakuja na wewe maeneo ya hivi. Sawa demu wa chizi, nimekuelewa. Jacqueline alimtazama Zura na mwisho aliondoka huku Zura akimfuata kwa nyuma. Walikutana na ukimya kati ya Peter pamoja na Nasri. Kila mtu alikuwa akipekua simu yake tu, na Jacqueline alimkonyeza Peter na kitendo kile Zura alikiona ila alikausha. Upande wa Mwantumu siku hiyo alifika kazini akiwa hana raha. Lucas alimfanya ashindwe kabisa kujiamini kila alipokuwa anakutana naye na hata kuongeleshana ilikuwa hamna. Mwantumu aliona bora siri iendelee kuwepo na watu wasijue kama alifanyiwa umafia na Lucas, lakini mambo yalikuwa tofauti upande wa Lucas. Majigambo yalianza na rangi halisi ya Lucas Mwantumu alianza kuiona. Lucas alianza kujigamba kwa wafanyakazi wenzake wa kiume kuwa tayari kashamaliza kazi kwa Mwantumu, tena kwa utaratibu kabisa. Taarifa zilisambaa na kumfikia Mwantumu mwenyewe. Alijuta kukubali kutolewa out na Lucas, maana kama angekataa basi yoyote asingempata. Akiwa kwenye mawazo mabaya, ghafla mbaya wake pia Angel alifika. Naona uchawi umeanza kufanya kazi sasa hivi. Umeanza na Lucas, baadaye sijui utahamia kwa nani. Mwantumu alimkata jicho Angel. Unaniangalia nini? Ishia kutembea na Lucas tu, ukimgusa Raymond sitakuelewa kabisa. Wewe unaringia uchawi wako, nitakuonyesha mimi ni nani. Ole wako umguse Raymond. Mwantumu alipigwa mkwara na baada ya hapo Angel aliondoka. Hasira Mwantumu aliamua kuzipeleka kwa Lucas. Alimfuata na kumkuta akiwa mwenyewe. Kumbe ni mshenzi kiasi hichi, haikutosha kufanya ulichokifanya, umeamua kutangaza kabisa ili kila mtu ajue, si ndio? Ongea taratibu basi Mwantumu. Niongee taratibu nini? Umenikosea sana Lucas. Nisikilize basi nikwambie. Mwantumu aliondoka akiwa na hasira, kutaka hata kuendelea kumsikiliza. Baada yote hayo, kujua Lucas amesambaza taarifa walichokifanya. Hata miezi kadhaa hajamaliza, lakini tayari majanga yameshaanza kazini tena kwa Mwantumu. Kichwa kilivurugika na raha ilipotea. Kutokana na mawazo aliyokuwa nayo, alijikuta akikaa kwenye kiti na kuegemea. Aliegemea kwenye meza mule mule ofisini. Kiukweli Mwantumu alikuwa ameshavurugika kabisa, alikuwa anawaza mambo mengi sana. Ukiangalia kazini hana hata muda mrefu na kutegemea kabisa jambo lililotokea kati yake yeye na Lucas. Mbaya zaidi ambacho kilimchosha ni baada ya kuona Lucas amechukua ile nafasi kama tena kumdhihaki. Anatangaza taarifa ambazo Kwake zilikuwa hazina kabisa mantiki, na kiuhalisia asingeweza kusema chochote, kwa maana kama angeelezea ukweli basi ingekuwa tayari aibu kwake, kwa maana angekuwa kama vile anasema kwamba yeye tayari yani ameshabakwa. Kwake aliona Lucas amembaka kwa maana hawakuwa wamekubaliana. Alitumia nafasi yake ile ya kulewa na kufanya kile ambacho aliamua kukifanya. Siku yake alizidi kuiona mbaya, hasa pale ambapo Angel naye alianza kumpa mkwara na kumwambia kwamba afanye yote lakini asifike kabisa kwa yule Raymond wake. Kutokana na mawazo aliyokuwa nayo, alijikuta akikaa kwenye kiti na kuegemea kwenye meza mle mle ofisini huku akiwaza, na baada ya muda usingizi ulimchukua Mwantumu. Mpaka muda wa kufanya kazi unaisha, Mwantumu alikuwa bado kalala kwenye meza. Wafanyakazi wenzake walianza kuondoka. Lucy aliingia ofisini kwa ajili ya kubeba mkoba wake, lakini alishangaa kumkuta Mwantumu akiwa kalala. Aliguna kwa mshangao na kuanza kumwamsha Mwantumu. We Mwantumu, Mwantumu amka. Abe! Mwantumu alishtuka kwa kukurupuka na kusimama kwenye kiti. Yala! Kumbe tayari alikuwa ameshaachia kojo Mwantumu, na Lucy alishuhudia kwa macho yake baada ya kuona kiti kimelowana na nguo aliyokuwa amevaa Mwantumu. Haraka Mwantumu alijiziba na kutaka kuziba kabisa ili Lucy asione, lakini alikuwa ameshachelewa. Lucy aliona kila kitu. Umejikojolea Mwantumu? Mwantumu alijikuna kichwani. Ni aibu tu aliyokuwa nayo mbele ya Lucy. Ni muda wa kwenda nyumbani, tutaonana kesho Mwantumu. Lucy aligeuka na kutaka kuondoka, lakini Mwantumu alimuwahi na kumzuia. Subiri, usiondoke. Kuna tatizo? Ndiyo, sijui kumwambia mtu hicho ulichokiona Lucy. Nipo chini ya miguu yako rafiki yangu. Acha, haina haja kupiga magoti. Huwa inatokea tu mtu kujikojolea. Ni swala la kawaida. Niahidi kwamba utamwambia mtu. Haina haja kukuahidi. Amini tu sitamwambia mtu. Mwantumu alimwachia Lucy akaondoka na kumwacha mwenyewe ofisini. Alisogea kwenye kiti alichokuwa amekaa na kuchukua kitambaa chake na kuanza kufanya usafi. Siku ilizidi kuwa mbaya kwake na ofisi aliiona chungu. Lucas kamvuruga na bado tena Lucy kaona tukio la yeye kujikojolea ni balaa juu ya balaa kwa Mwantumu. Baada ya kumaliza kufanya usafi alijifanyia na yeye, japo bahati mbaya kwake hakuwa na nguo zingine za kubadilisha. Aliondoka akiwa na unyonge wa hali ya juu na kwenda kupanda kwenye bajaji. Hakuwa abiria mwenyewe kwenye bajaji, baadhi ya abiria pia walikuwepo. Pembeni ya Mwantumu alikaa mwanamke mnene kiasi alikuwa akizungusha pua yake kila mara ndani ya bajaji. Alisogeza kabisa karibu kabisa na alipokuwa Mwantumu na kuongea kwa sauti, na abiria wengine walisikia. Humu ndani kuna mtu kajikojolea eh? Moyo wa Mwantumu ulilia paa baada ya mwanamke huyu kuongea, ila tu alikausha kama vile hajasikia. Yaani alishika simu, aliweka umakini kwenye simu ili tu wasimuhisi kama ni yeye. Amna mtoto humu mama, amna mtoto kabisa mpaka ajikojolee, ni pua yako tu imenusa vibaya. Dereva bajaji alijibu. Kwa mimi nasema uongo dereva bajaji? Sijakwambia unasema uongo, ila wote humu hatujaisikia hiyo harufu. Sasa iweje uisikie mwenyewe? Eti jamani, nyie mmesikia harufu ya mtu kujikojolea humu? Aliuliza hivyo dereva bajaji. Mwantumu alikuwa bado tu ameshika simu yake ili asionekane kama vile yupo kwenye hilo jambo. Ukweli ni kwamba Mwantumu ndio alikuwa ananuka mikojo. Hakuwa na namna, angefanyaje? Ilishatokea na hakuna njia nyingine. Yule mama alikuwa amekaa kimya kusikiliza majibu ya wale abiria wengine. Hii ni baada ya dereva bajaji kuuliza, kwa maana yeye alisema kabisa harufu hajaisikia, na alizidi kuweka msumari wake kwamba wote waliopanda kwenye ile bajaji ni watu wazima, hakuna mtoto kusema kwamba anaweza kujikojolea. Ukimya ulitawala. Dereva bajaji aliuliza swali lake kwa mara nyingine tena, eti jamani, kuna mtu amesikia harufu ya mikojo hapa eh? Ukimya ukatawala mara ya pili, lakini muda wote huo Mwantumu alikuwa moyo wake unadunda. Alikuwa anawaza endapo akijulikana ni yeye itakuwaje. Hapana, hatujasikia. Kila abiria alikataa.
Na mwanamama baada ya kuona abiria wenzake wamekataa, aliona kama kaaibishwa. Simamisha bajaji haraka. Sawa, subiri nifike kwenye kituo hapo nisimamishe. Dereva bajaji alisimamisha bajaji baada ya kufika kwenye kituo, na mwanamama alishuka na kulipa pesa, tena akiwa na hasira. Safari iliendelea mpaka pale Mwantumu alipofika nyumbani kwao na kukutana na uso kwa uso na baba yake. Vipi binti yangu kuhusu ile swala langu? Swala lipi hilo baba? Kuhusu ile pesa nilokuambia. Bado sijalipwa, nikipewa nitakupatia tu. Aya basi sawa. Mwantumu aliingia ndani na alifika chumbani kwake na kuvua nguo zake, alizitupa chini kwa hasira, na pale pale simu yake ilikuwa inaita. Namba ilikuwa ngeni. Mwantumu alichukua na kupokea. Mambo mrembo. Poa. Sauti yangu unaikumbuka? Ongea shida yako, sio kuniuliza mambo ya sauti. Huo muda natoa wapi kukariri sauti? Du, aya bana. Mimi ndio yule mwanaume nilikupa pesa wewe ukanipa namba. Nadhani utakuwa umeshanikumbuka tayari. Eh, nimekukumbuka. Kama utakuwa na muda naomba tuonane basi mrembo. Sina muda. Mwantumu alikata simu na mawazo yake yalikuwa mbali, na ndio maana alikuwa mkali kama pilipili muda huo. Upande wa Lucy aliyemshuhudia Mwantumu akijikojolea alifika nyumbani kwake na kumkuta mumewe. Nimekutana na kituko huko kazini leo mume wangu. Vituko vipi hivyo? Kwanza alikaa kwenye kochi ili aongee vizuri. Kuna huyo binti anaitwa Mwantumu, mrembo kweli kweli, la sasa leo kanishangaza. Kakushangaza nini? Huwezi amini mume wangu, nimemkuta kajikojolea akiwa kalala ofisini. Itakuwa anaumwa huyo, sio bure, au alipitiwa tu. Yaani mpaka huruma tu. Yaani, vipi lakini za hapa nyumbani? Salama tu. Mara simu iliita na Lucy alishika simu yake, ilikuwa Mwantumu. Ndio yeye anayenipigia. Nani tena? Nilikuwa namuongelea hapa, mpokelee tu natakachokwambia. Lucy alipokea simu. Halo besti za muda. Sipo sawa kabisa Lucy. Naomba sana usimwambie mtu yoyote yule. Kile kilichotokea ni bahati mbaya tu, usimwambie mtu. Haina haja kuwa na wasiwasi Mwantumu, kuwa na amani kabisa. Namna mtu wa ofisini nitakayemwambia. Utakuwa umenisaidia mno Lucy. Basi uwe na siku njema. Mwantumu alikata simu na Lucy alimgeukia mume wake. Umesikia mume wangu? Ndiyo nimesikia. Fanya kama alivyokuambia, usije kumsemea kwa watu. Mimi tena sina kielele hicho. Hapa nimekuambia wewe tu kwa kuwa ni mume wangu. Uwe sema tu, maana wanawake kwa umbea mjambo. Mstiri mwanamke mwenzako. Basi nimekuelewa mume wangu. Upande wa Nasri alikuwa amevurugwa na Jacqueline kila kukicha, lakini hataki kumwacha. Siku hiyo alikaza roho na kumpigia simu Zuhura, shoga wa karibu kabisa na Jacqueline. Alimtaka waonane na Zuhura alikubali kuonana naye. Walikutana sehemu tulivu, wakisindikizwa na mziki fulani hivi laini katika sehemu hiyo aliyokuwepo. Agiza unachotaka Zuhura. Mimi tena? Mhudumu njoo. Zuhura aliita kwa sauti ya kuwafanya watu wote waliokuwa kwenye hoteli hiyo kumwangalia, ila hakujali zaidi ya kuendelea kuita tu, na mhudumu alifika. Chakula kipi kitamu kushinda vyote hapa? Vipo vingi tu dada. Basi niletee kile kitamu ambacho ni kila nitahisi ubongo unamwagika, mimi na shemeji yangu. Sawa dada. Mhudumu aliondoka na kusikiliza Nasri. Kilichonifanya nitake kuonana na wewe ni kuhusu rafiki yako Jacqueline. Simuelewi kabisa siku hizi, na yule mwanaume sijui kama ni ndugu yake kweli au la. Leo ngoja nimwage yote shemeji, maana nimejaribu kukaa nayo ila nimeshindwa. Kabla ya kukaa nayo muda mrefu. Akiwa anajiandaa kuendelea kuongea, mhudumu aliweka mezani chakula. Asante kwa huduma, furahieni jamani. Mhudumu aliongea na kuondoka. Unasikia shemeji? Ndio Zuhura nakusikiliza. Yamenikaa yani hapa kuhusu Jacqueline. Tena ngoja kwanza nimeze chakula. Nasri hakuwa na namna zaidi ya kuyavumilia mapepe ya Zuhura. Ehe, hapa sasa tunaweza kuendelea kuongea, ila chakula kitamu. Onja kwanza na wewe Nasri. Usijali, mimi nipo sawa tu, uwe kula. Aya, kama hutaki shauri yako, basi ngoja niendelee. Yule dume jike anayetembea naye yule Jacqueline ambaye amemtambulisha kwako ni ndugu yake, sio ndugu yake. Nini Zuhura? Ndio nakwambia mimi, yule ni mwanaume mwenzako, tena anamfaulu Jacqueline kuliko hata wewe. Bado pesa zako anatanua na Jacqueline. Nasri alizidi kushangaa na muda sio mrefu alitoka kumtumia pesa Peter ya mtaji wa kumtangulizia baada ya kulazimishwa na Jacqueline, na kilibaki kiasi kidogo alichoahidi kumtumia baada ya siku chache. Kijasho chembamba kilianza kumtoka Nasri kabla hata Zuhura hajamaliza kuongea. Sio hivyo tu, Jacqueline ana mpango wa kuolewa na Peter na sio wewe. Kwanza akasema ninyi ni dini tofauti.
Hawezi kamwe kuwa Muislamu, na kingine amevutiwa na sura ya Peter. Ndo hayo tu shemeji, pale huna mwanamke. Asante kwa taarifa zako. Nasiri alihesabu kiasi cha pesa na kukiweka mezani. Utalipa chakula na pia tutawasiliana. Yamekuwa hayo tena? Nasiri aligeuka na kuondoka, hakutaka hata kumsikiliza Zuhura. Zuhura alikichukua kiasi cha pesa na kukiweka kwenye mkoba wake. Bora tange nipenda mimi jamani, ila sio Jacqueline. Ha! Mi sina mambo mengi, yani msosi tu inatosha. Alikivuta chakula na kuendelea kukifakamia. Nasiri alifika mpaka kwenye gari lake na kuingia ndani ya gari. Dharau alizofanyiwa na Jacqueline na usaliti juu vilitosha kabisa kumuonyesha kwamba hatakiwi kuendelea kumnyenyekea hata kama alimpenda kwa kiasi gani. Alichukua simu yake na kumpigia Jacqueline. Simu iliita mara kadhaa pasipo kupokelewa, lakini hakuchoka Nasiri. Aliendelea kumpigia na baada ya muda simu ilipokelewa. Uko wapi? Wewe ndio wa kuniongelesha hivyo? Jibu swali langu, uko wapi? Niko chooni. Jibu la Jacqueline lilimfanya Nasiri akunje ngumi kwa hasira. Aya, maliza kufanya haja zako tuonane. Tena muda sio mrefu nitakuwa hapo kwako ndani. Dakika chache tu zijazo. Nasiri alikata simu bila kumpa muda Jacqueline kuanza kujitetea. Aliendesha gari na kuelekea anapoishi Jacqueline, ila Nasiri alifika aliwashuhudia Jacqueline pamoja na Peter wakitoka chumbani. Alishuka kwenye gari na kuwasogelea tena akiwa kauzu mpaka Jackie mwenyewe alishtuka. Kaka na dada, habari za kushinda ndani. Peter aliongea na Nasiri alimkata jicho. Alimpa jicho la hasira. Wewe ni mwanaume, pambana utafute pesa, acha kula vya wanaume utaliwa. Umetoa wapi upumbavu wa kumtusi kakaangu? Sitaki mambo mengi. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Halo, mimi na wewe basi. Baada ya kunitia mimba unaniambia mimi na wewe basi? Mimi sio mjinga Jacqueline. Hiyo mimba atalia huyu mwanaume wako unayemuita kaka, alafu na naye chumba kimoja. Nasiri aligeuka na kuelekea kwenye gari. Wewe unaenda wapi? Jacqueline aliongea na kumkimbilia Nasiri, lakini baada ya kumfikia alimzuia na kumshika. Wapi unaenda? Achia mkono wangu. Achia kabla sijakupasua sasa hivi. Jacqueline hakuwahi kumwona Nasiri akiwa mkali kama alivyokuwa siku hiyo. Aliachia mkono Nasiri, aliingia kwenye gari na kuondoka. Tena alimtimulia vumbi. Peter alimkimbilia Jacqueline, alikuwa anakohoa kwa lile vumbi na alimkimbilia baada ya kumuona anakohoa. Uko sawa kipenzi? Niache huko. Wewe ulizidi kuniganda kama kupe. Kila muda unashinda kwangu, hata kusema wewe unatoka hamna. Usiwe na hasira, mimi nipo. Nitapambana na kukuhudumia vizuri tu. Jacqueline alimtazama Peter kuanzia juu mpaka chini. Mikono yake ilikuwa laini kama mtoto wa kike na hata sura yake haikuwa na doa hata kidogo. Kwa alivyokuwa tu alijua ameakanyaga kuwa na Peter ambaye alizoea maisha ya kuhudumiwa na wanawake. Umeshaharibu siku yangu. Jacqueline alielekea ndani na Peter alimfuata kwa nyuma. Siku zote wanakuambia ukila na kipofu usimshike mkono. Sasa Jacqueline ameabananga. Nini hatima yake na tayari ana ujauzito, na mbaya zaidi yuko na Peter mwanaume ambaye amezoea kitonga. Mimi sijui. Na nini hatima ya Mwantumu? Lucy ataweza kuficha siri yake? Kwa kupata majibu ya maswali tukutane kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu ya Mke Kikojozi. Usisahau, msimuliaji wako anaitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Bye.